Fastest growing male entrepreneur of the year in Tanzania.
Kweli wewe ni
And the winner is Fred.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Weekend iliyomalizika tunajua ilikuwa ni weekend ya tuzo za Consumer Awards ambapo macelebrity pamoja na wafanyabiashara waliweza kupata tuzo mbalimbali. Mmoja waliopata tuzo ni Babalevo na pamoja na Hamisa Mobetto. Waliamua kujirekodi video hiyo na kuweka katika mitandao ya kijamii wakionyesha wamefurahishwa na tuzo hizo ambazo walipata katika categories mbalimbali. Tukianza na Babalevo, Babalevo alipata tuzo kama influencer bora wa mwaka. Katika kipengele cha influencer bora walikuwepo watu wengi sana wakali. Alikuwepo Maulid Kitenge, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo na Mwijaku, lakini mchuano ulikuwa ni mkali kwelikweli. Hatimaye Babalevo aliweza kuibuka mshindi katika kipengele hicho cha influencer bora wa mwaka. Lakini katika moja ya maneno ambayo Babalevo aliongea alikuwa na ujumbe mzito kwelikweli, kitu ambacho pekee kilimfanya aweze kuchukua kwa influencer bora. Amesema yeye anawekeza kichwani, so ma influencer bora, ili uwe influencer bora lazima uwekeze kichwani. That's why anafanya na makampuni zaidi ya matano na yote anayeweza kuyahandle vizuri, ndio maana ameweza kuibuka kuwa influencer bora wa mwaka. Pia Hamisa Mobetto pia aliweza naye kuchukua, aliweza kushinda naye katika kipengele cha influencer bora kwa upande wa kike. That's why naye anatamba kwelikweli na tuzo hiyo ambayo alishinda kutoka pale kwenye tuzo za Consumer Award. Japo watu wengi sana waliweza kushinda tuzo hizo, akiwepo na mfanyabiashara mkubwa sana wa nguo nchini Tanzania na alishawahi kuwa mfadhili katika production ya jezi pale Simba, si mwingine ni Fredi Vunjabei. Na Fredi Vunjabei alishinda kama ni mjasiriamali wa mwaka 2024, mjasiriamali bora. Kipengele hicho aliweza kuchukua Fredi Vunjabei. Lakini pia katika tuzo za Consumer Awards makampuni mengi sana yaliweza kushiriki na waliweza kutoa media bora, waliweza kutoa kampuni bora za simu, pia waliweza kutoa makampuni tofauti tofauti. Katika makampuni ya simu ambayo alishinda ni Tigo Tanzania ambayo sasa hivi mbadilisho jina inaitwa Yas. Yes, kutoka Tigo mpaka imefikia inaitwa Yas, ndio iliweza kushinda kwa kampuni bora la simu ambalo limekuwa na huduma bora za kwenye mawasiliano mwaka 2024. Lakini makampuni kibao sana yaliweza kushinda. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu. Na mimi ni Dio KOA TV, chao.